E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, neno la Mungu limeandikwa, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa sana. Ndio maana mimi askofu wangu yuko hapa hapa pia. Kwa kadha anaiona inavyofanyika, mama askofu anaona, lakini pia akamwambia mbwa mwitu, baba ameshaingia nyumbani mwa Bwana, hebu njoo na ujione. Ili ukisikia huko usiseme kwamba Mashimo mwanangu, hapa hapana. Sema haleluya.
Amen.
Yesu anasema, hebu fikiria, Yesu anasema kwamba, anasema hivi, kila tawi ndani yake lisilozaa huliondoa. Baraka njoo hapa, kimbia. Kibakuli njoo hapa. Toa kofia. Nataka nikuonyeshe vizuri tu. Kila tawi, kila mmoja chume mti pale. Na mkimbia haraka. Au mkosho pale, mwingine akaa hapa chume pale. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hufanyeje?
Ulikata.
Analikata kwa sababu halina matunda.
Amen.
Kwa sababu linaziba nafasi. Kila tawi ndani yangu lisilozaa, kimbia. Nyosha hivi mwanangu. Kila tawi lisilozaa fanyaje? Hulikata, si ndio maana yake?
Amen.
Kata hii. Kata hii. Ukiyakata haya hapa hayawezi kurudi tena. Ila kuna uwezekano wa kuota tawi jingine ambalo litaleta matunda, ambalo litaleta habari njema. Bwana pewe sifa. Haleluya. Wacha nikwambie mpendwa, majira tulionayo haya sasa, tunakwenda mwaka mwingine, lazima uende na matawi yanayozaa, lazima uende na watu wenye faida kwenye maisha yako, kazi yako, biashara yako, familia yako. Lazima uwe na watu ambao tayari wana vision ambayo inaona mbali.
Amen.
Kila tawi, Yesu anasema kwamba kila tawi lisilozaa. Sogeni hapa. Mtakula vichwa. Angalieni hivi. Hivi. Kila tawi, huyu anaweza kawa ni tawi lenye matunda kwa huyu. Halo? Huyu anaweza kawa ni tawi lenye matunda kwa nani? Kwa huyu. Lakini vile vile huyu anaweza kawa ni matunda kwa huyu. Lakini huyu sio matunda kwa nani? Kwa huyu. Unakuwa na rafiki ambaye anaweza kasababisha kuleta hali mbaya kwenye maisha yako, familia yako. Huyo sio rafiki. Unatakiwa ufanyeje? Umkate aondoke kwenye maisha yako, aondoke.
Hallelujah.
Rudi hapa, kimbia. Sikiliza, kuna majira ambayo tuko nao sasa.
Yes.
Amen.
Huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu au jamaa yangu au ndugu yangu hana faida kwenye maisha yangu. Huu ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hana faida.
Amen.
Unachotakiwa ili usichelewe, na ukiona umeng'ang'ania watu kama hao ambao wana faida kwako, wewe una roho ya umaskini, wewe una roho ya kutawanya, huna roho ya kuendelea. Kwa nini? Unapokuwa unapata wewe, hawa kwenye mambo ya roho wanajua adui anawatuma kuja kushambulia nini? Blaza, mimi naumwa. Blaza, mimi bwana naumwa. Blaza, mke wangu bwana najua. Blaza, mwanangu. Ile huruma unafanyaje? Unatoa. Siku huyu akiishiwa ana kitu, akimwambia huyu hakuna nini, akimwambia huyu hakuna nini, ujue Mungu amekufunulia ili kuwapima.
Amen.
Sema haleluya. Haleluya. Lakini baada yake, baada ya kumeleza, anarudi huku, unaona Unajua jamaa bwana huyo yo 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 na huyu huyo yo huyo yo yo yo. Kwa namna hii hakuna maendeleo. Unachoweza kufanya kama una nguvu kama mimi, unaleta cha. Umeelewa? Kuna mawili. Ukiwakimbia wakimbia wakimbiliki. Wakusanye hapa kaa. Ukiona haiwezekani, kuja hapa, piga kwa pamoja, toka maishani mwako. Hawana msaada, hawana thamani. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ni nzige na madumadu kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Alivyo baba ndivyo hivyo nani? Kazi ya askofu na ya mtoto iko vipi? Iko moto. Sema haleluya. Nataka niwaambie, tunaenda mwaka mwingine.
Oh yes.
Lazima twende tofauti. Naomba niwape ushuhuda mmoja. Tulikuwa na watu wengi hapa kanisani. Tuliwakuta na shida pao kwenye miguu. Sema haleluya.
Amen.
Hawakuwa na makao wala makazi. Lakini tukawastiri. Tena kwa fedha ambayo ni sadaka tu ya kubinjili stendi.
Oh yes.
Watu tunawapangisha nyumba, watu tunawalisha. Kila tunahudumia. By the way, wanakuja kugeuka kwa mbwa mwitu. Wakachukulika kwenda kutumika ili kumsema mchungaji Mashimo, kumharibia sasa mchungaji Mashimo, ili sasa aonekane nafaa kwa mtumishi ambaye amemuona nafaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu asema kwamba wabaya wa mtu wako wapi? Nyumbani mwake mwenyewe. Hakuna mchungaji ambaye atapigwa vita na nani? Na mlevi au mvuta bangi. Hiyo itatokea. Sikiliza nikwambie. Kuna jambo ambalo pia limenikera sana kama mchungaji. Alafu mchungaji wa taifa sasa. Sema haleluya.
Amen.
Limenikera. Limenikera. Najua nilipata neema moja ya ukumbukwa na watumishi na mtumishi wa Mungu aliyeinuliwa. Sema haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alifanyaje? Aliyeinuliwa na kupakwa mafuta. Baada ya kupata neema hiyo, nikatoa na mafuta. Baada ya kutoa na mafuta, nikapewa na tamko la kutembea. Nilipoanza kutembea namna hii, mambo yakafanyaje? Mambo yakafunguka, neema na nguvu zangu zikadhibitika. Sasa wale ambao wengine wako upande ule tuliowakuta pale, baadhi yao wakainuka sasa na wao kufanya vita nani? Na mtu mmoja, Mchungaji Mashimo. Wakafanya plani zote za kunifelisha. Nikaandaa jambo la kwanza hapa, wale vijana wangu wengine wakachukuliwa, wapangiwa nyumba sasa kule. Hii ni fedha. Umesikia? Nikapangiwa wapi? Wakapangiwa nyumba sasa kule. Ili ni fedha. Kumbe wajui mimi ni jeshi la nani? La mtu mmoja. Sema haleluya. Bila wao naweza. Maana yuko Mungu anayefanya kazi ndani mwangu. Nakumbuka askofu mwaka 2012 kama sikosei, 12 au 13. Kuna jambo aliniambia, wewe hiyo kazi haikufai, njoo mtumikie Bwana. Nikasema haina shida, nitafanya hivi. Mambo yakaendelea, lakini yakabadilika. Kanisa, Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wameona kila njama zinafanyika, wanafeli. Kafuata na nchi nyingine, hiyo nchi ikapata neema, ikapata kibali, ikapata wafadhili. Wale wale wa upande mwingine wakaenda kwa mfadhili kumwambia ya kwamba huyu jamaa ni tapeli, anachokifanya ni cha kwake mwenyewe binafsi, sio cha baba, sio cha baba. Angalia, milioni 28.5 ikapotea. Na siendi kuhubiri kutangaza habari zangu, habari za Mungu wa mtumishi yule ambaye alionekana kwangu na akanithibitishia kwamba ni mtumishi wa Mungu. Sema haleluya.
Amen.
Siendi kutangaza habari za mchungaji Mashimo wala za National Christian Assemblies. Za nani? Za Mungu. Alileta chumbani kwangu nimelala. Badala washangilie kwamba huyu aliyekuja pia ataongeza nguvu, ataongeza kasi ili kuendelea kujenga ngome kubwa. Anachukulia juu afanyaje? Apondwe. Chukua tofali ile, kimbia. Kiba, chukua tofali ile pale, kimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichotokea ndio hicho. Lakini baada ya hapo sasa, haraka basi. Baada ya hapo sasa, huyu aliyoko huku sasa, wakati mchungaji Mashimo anapambana kufanya hili, kufanya hili, wakainua mawe. Watanipigaje? Walivyoangalia kinguvu nina nguvu, walivyoona kwenye nguvu nina nguvu, watapigaje mawe? Wanajua habari za jamaa huyu, huyu jamaa ni mwana mapigano, ni mpambanaji, watafanyeje? Sababu walivyoona mawe na nikiyapiga nafanyaje? Napasua. Nikipiga nafanyaje? Ninapasua. Tunafanyaje? Wakazunguka nyuma sasa, watu ninaobatana nao. Haleluya.
Amen.
Naofanyaje? Jaribu sije kimbia. Watu naofanyaje? Naobatana nao. Watu naofanyaje sasa? Wakabadilika tamaa nini? Ya kiroho sasa. Wakamtafuta huyu, wakamchukua, wakamchukua, wakamchukua. Na dada mwingine akamchukua. Amen. Ambao walijitokeza kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu. Walifanyaje? Walijitokeza. Bwana apewe sifa. Mama njoo tena. Njoo, njoo. Njoo. Shalom, shalom.
Amen.
Njoo, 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 njoo. Wakajitokeza sasa, wakamchukua na mama huyu ambaye alijitokeza kusapoti juhudi zangu na ujasiri wangu. Sasa wewe kuku kabla mashimo utakuwa na mimba ya mashimo. Sema haleluya.
Amen.
Wakampanga, wakamjaza maneno. Mama watu kuona bidii yangu naye akadeposit shilingi milioni 2 ili kusupport nini? Kazi anayoifanya.
Mina.
Na baada ya kugundua kwamba ile issue ya mara ya kwanza ambayo tumeifanya imegonga mwamba, kwa roho ya huruma na upendo akatoa shilingi ngapi? 2 million. Tukaenda sehemu ile pamoja, nikamchoduzi na nikazungumza msaada wake kwa jirani, kwa ajili yangu.
Oh yes.
Umeelewa? Alionisupport. Wakamchukua pembeni, wakamwambia sasa wewe utasema una mimba nani? Ya mchungaji Mashimo. Haikuishia hapo, wakamchukua tena wakampeleka nyumbani kwa mke wangu. Kwa mke nani? Kwa mke wangu. Sasa kwenda kumwambia na yana nini? Ana mimba nani? Ya mchungaji Mashimo. Mtu wa namna hiyo kuna usalama hapo? Wakamchukua kwa nani? Nyumbani kwa mke wangu, kwenda kumweleza kwamba ana mimba nani?
Mashimo.
Mtu anathubutu kwenda pa nyumbani kwangu. Wote wametoka wapi? Kwenye hema ambayo nimewakuta. Wameona haiwezekani, imeshindikana. Sasa wakamwingiza na grupu ya WhatsApp, au ana rekodi na kutuma ujumbe, na ameambiwa akifanikisha atasaidiwa na yeye kupata fedha na kufungua nini? Kufungua kampuni yake ya ukopeshe mkopo.
Amina.
Wakamwambia mama, simama, mimi ndiye mwakilishi wa baba, mimi ndiye, sema nitakusaidia kwa baba, mimi baba ananielewa. Utapata, atakupa mtaji, utafungua ofisi yako ya mikopo. Mama watu, grupu la kwanza, grupu la pili, anasema mambo mbalimbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wameona pia siwajibu, nimekaa kimya. Nimekaa nini? Nimekaa kimya. Siwajibu sasa. Nimekaa Sababu jibu la mjinga ni nini?
Kimya.
Ni ukimya. Nilivyokaa kimya sasa, wakasema sasa ngoja. Ndio ikaja habari nyingine inatengenezwa sasa kwamba huyu nataka kumwekea sumu. Huyu kapakwa mafuta awe mtumishi wa Mungu mahala pale, akawa ni aposto, Akawa ni mtume. Kwa hivyo na vile sasa wakaja mpango mwingine kupitia yule mama ndio kimbia. Yule mama akamrudia tena. Sasa akapewa mchongo apige simu sasa kwa huyu aliyepo kwa mafuta, aambiwe Mchungaji Mashimo amesema hata kuwekee sumu ufe. Nani kasema? Kasema huyu, kasema na huyu. Nimeweka sumu nani? Kwenye chakula. Na ukiangalia siko naye karibu, sio anapoishi, anapolala, nimwekee sumu iliwe nini? Watu ambao nimewalea kwenye mikono yangu mwenyewe, kwenye shida nimewatoa, leo wamegeuka nini? Kuwa adui wa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kasimama mama mchungaji, njoo. Pastor njoo, njoo. Subiri, subiri, njoo. Kimbia, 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 kimbia. Mti ambao una matunda lazima ukatwe. Na hakuna mti ambao wenye matunda unaopigwa mawe na aliyepanda. Sasa huyu sasa ndo anamwambia huyu. Sama. Huyu ndo mwakilishi wa huyu sasa. Huyu ndo anamwambia huyu. Umeelewa? Huyu ndo anamwambia nani? Huyu. Mimi nipo karibu sana baba hapa. Umeelewa? Mimi nitakusimamia upate nini? Akupe mtaji wa mikopo. Umeelewa? Wewe huyu jamaa kwanza tumpige huyu aondoke huyu. Umepata vizuri? Jambo ambalo si la kawaida. Mwanamke wa watu, mama wake alitoa ufahamu, naye kaingia. Akatembea kila mtu anamwambia mimi na mimba mashimo. Na mimba ya mashimo. Na mimba ya mashimo. Mimba ya mashimo. Anaanza kwenye vijana vya boda boda na mimba ya mashimo. Sasa mwisho wa siku nikamwambia bwana, una mimba ya mashimo hii. Hebu na hiyo mbio mimba. Twende tukafanya sasa. Tukaangalia mimba basi ili mimi sasa nifanyaje? Niende kuhudumia. Na wazazi wangu wapigia simu kuambia jamani kuna mtu mwingine namleta kwenu. Sema haleluya. Tunasema twende, akasema bwana nimeshatoa mimba. Bwana apewe sifa. Kwenye message zangu neno Bwana halipo. Hawa baby halipo. Lakini mtaani maneno hayo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo vita vikaendelea ili tu nionekane kwa nani? Kwa huyu mimi sifai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakapambana kaisha, waliomaliza, ikaja habari nyingine za mama rudi sasa. Huyu mama ana mtindo mmoja hivi. Huyu akisimama hapa, kazi yake kubwa ni moja tu. Anamleta huyu na huyu. James ndio kimbia. Wewe simama pembeni kwanza. Akishindwa huku anamchukua huyu na huyu. Kwa wakati wake. Huyu anaongea naye kwa ajili ya huyu. Akitoka anakuwa kwa tofauti. Anaongea naye, akimaliza huyu anakaa pembeni. Huyu akimwona huyu anamwona adui. Huyu akimwona anamwona nani? Kwa baadaye tena anarudi watu ambao watumia tena ana walikuwa wanamsema tena anakuja kwangu. Yule ya nimemtukana, nimekutetea. Sema haleluya. Sema haleluya.
Amen.
Hapa anakaa pembeni, anatuachia ngoma sisi wenyewe. Hii hapa onekana. Sasa ikajiuliza, Mungu amenitoa mbali sana. Kweli nitashindwa kuchunguza hapa? Nilichokifanya mimi, nikaita watu wangu tuchunguze hilo tukio. Mama kamwagika kila kitu, kwamba huyu jamani kimbelembele sana, sisi tunatoka kwa sababu yake. Kweli sisi hatufanyi kazi hapa sisi. Bwana apewe sifa. Wameona zote zimefeli, ikaja kwamba Mashimo anataka kuwekea sumu huyo afe. Niliposikia neno sumu likaniuma sana. Yote imeshindikana, tena sumu kumua mtu why? Sumu tumefika huko, kafa tu mama.
Simu, mama, mimi nimekosa nini? Kwani vipi? Nimepata habari kwamba nataka kumuua fulani. What? Na akasema nipigia simu. Kasema umempigia simu umemtisha kumuua. No tena. Tena nifanyaje? Nimepiga simu kumjaba kumuua. Ya, mimi sina simu zake. Si nimepiga simu ongea kumuuliza. Tumeongea dakika 19 nazo zote. Simu nyingine ni ipi ya kumpigia? Nimemuuliza hizo habari. Basi. Tena nachomekea chomekea juu ya nani? Ya huyu. Kanisa linakwenda wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka niwaambie, ukipata neema kuu ya kiongozi watu wa kiroho, usitumie nafasi hiyo kuangamiza wengine huduma zao. Usitumie nafasi hiyo kuwatendea mabaya watu wengine huduma zao. Ilo rudi nyuma. Unachotakiwa onyesha bidii ya kwako isimame, kazi ionekane. Ndugu zangu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwanza kabla siendelea, naomba nitoe tamko kwanza moja. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kabla siendelee, kwa wito wa balozi, sitaki kuwaona tena kwenye hili kanisa waliokwenda Arusha, kuanzia mzee wa kanisa, katibu na familia yake, mwenyekiti wa kina mama na familia yake. Alafu mwenyekiti wa kina mama ndo binti mmoja kaniambia siri zote, kaniambia mpango mzima, yaani mwanao ndo ananiambia siri zote. Jamani, kuna upendo hapo? Kwa hiyo kuanzia leo tarehe ngapi? Tarehe 11, kuanzia leo wote waliokwenda Arusha kwa wito wa balozi sitaki kuona hapa. Kazi waliotuma kuifanya wameshaifanya, wamemaliza. Kazi ya kunizunguka mimi, kuniangamiza, kwenda kunichafua kwa mambo ambayo hayapo. Kwa narudia tena, watu waliokwenda Arusha kwa kuitwa na balozi pasipo mimi kunijulisha, kuanzia leo si waumini wa National Christian Assemblies. Ni vitu ambavyo vipo. Wamfuate balozi akawe mchungaji wao, wamfuate balozi awe baba yao wa kiroho, awe mama yao wa kiroho. Mimi hapa hapana. Tutakwenda na watu ambao wako tayari kujua kwamba mimi ni nani kwao. Narudia, hakuna mtu asiye anayezuiliwa kwenda popote pale. Kuna mkutano wapi, nendeni. Lakini ukinitaarifu kuna shida. Mimi nikisafiri namwambia askofu wangu, askofu, mimi nasafiri. Kwa nini nisisafiri tu basi potelea mbali? Na mtu anaweza tukakaa katika saa 8 usiku, saa 5 usiku. Asema leo naondoka. Kaondoka. Anasema bishop nasafiri mimi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hili nalisema wazi. Wote walioitwa na balozi kwa siri kwenda kutengeneza mabomu kwa lengo la kunilipua mimi, kwa kunidhalilisha, mambo ambayo hayapo, sitaki kuwaona hapa. Watamfuata balozi akawe mchungaji wao, awe ndio mama yao wa kiroho, baba wa kiroho, lakini kwangu never. Na watu kama hata kuwasaidia chochote, kuwasaidia kitu, bahati mbaya kumbe wana ugonjwa ndani mwao, wana allergy, utambue wamefanyaje, wamewatendea au wamewapa kama ameweza kusema hapa na ase ni issue ajabu sana. Alafu kiongozi uliyeaminiwa na kiongozi mkubwa wa kiimani, baba mwenye upendo, mwenye mafuta juu, baada ya kusapoti maono ya baba yule, kuyasimamia na kujenga ngome na kujenga jeshi la pamoja ili kashambulie mtaani, wewe unaweka matabaka. Wewe ni kiongozi kweli?
Mama, hebu njoo, kimbia mama moja. Bwana apewe sifa. Mama kimbia. Mzee kimbia, njoo. Njoo mama moja. Sikiliza. Wewe mama umeaminiwa na kiongozi wako wa kiroho. Kiongozi wa kiroho. Umesimama kuwa mwakilishi wake. Umesimama kuwa mwakilishi, maana mwakilishi ni balozi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Unachotakiwa wewe hapa kimoja tu, kuyasukuma maono ya nani? Ya huyo aliyekuamini na kuyabeba, na ikiwezekana umiza akili yako, andaa jeshi. Umeelewa? Jeshi ambalo wewe litakutangulia kushambulia, kufungua milango, kufungua njia, ili baba anapopita aone na nini, ana watoto, aone na nini, ana jeshi. Wewe unasimama tena kuweka matabaka kweli? Yaani unasimama kuweka matabaka hivi, inakuja kini? Au unamwambia mtu mmoja hapo, kwa baba ametoa maelekezo, si ndio maana yake? 1 2 3, labda ameambiwa huyu, umeelewa? Nimeambiwa mimi, hebu muone msaidizi wangu hapo, nakuja kwako unaniambia huyo kama amekwambia hivyo, hiyo ni njia ya kupiga chenga. Huyu hebu kimbia moja hapa, nani, wewe njoo kimbia. Sikiza tu, hiyo simple tu. Huyu anaagizwa na bosi wako akuone wewe. Anaja kukuona, unamwambia kwamba kama amekwambia hivyo ujue ni njia ya upiga chenga. Huyu anapoondoka anaondoka na mawazo gani? Kanisa, mawazo gani? Kwamba usi ni mbaya, ubaba ni muongo, ubaba hafai, ndio tabia yake, sio maana yake. Alafu namwambia mgeni amekuja mara ya kwanza, na mgeni hayuko peke yake, wako watatu wamezunguka namna hii. Shalom, shalom.
Shalom.
Huyu anafaa kuwa msaidizi kweli?
Hapana.
Kwa hiyo nataka niseme kanisa, ukipata nafasi hakikisha unaishi yale maono.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Usitafute jeshi lako ili kuanza kuwapiga tena vita wale ambao wameonekana wanaweza kuwa msaada hata kidogo. Kwa hiyo wale ambao mliitwa na balozi na mkaenda kwa kauli ya balozi pasipo mimi kuniaga wala kunitaarifu mara mbili, sio waumini wa hapa tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu kama hawa si watu wazuri. Yamkini tumekuwa nao miaka mingi, ila huu ndio majira ya Mungu kuzoesha dhamira zao. Tena wamechopela tena, wengine wamepewa na koa kama wachungaji. Hana, si mchungaji, ila wamemvisha koa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo from now, wote mliokwenda safari kwa kuitwa na balozi bila mimi kuniambia chochote au kunitaarifu chochote, sio waumini wa kanisa hili, na nipo tayari kwa vita za kiroho. Nimefundishwa vizuri na nimepaka mafuta mazuri, nimetamkiwa tamko vizuri, kiuchawi hakuna kuniweza, maana naye mwamba wa miamba. Sema haleluya. Kwa fitina, hakuna fitina ambayo itakayofanywa chini chini, mimi sijui, hakuna. Bwana apewe sifa. Biblia kwamba enyi kundi dogo jipeni nini? Sisi ni majasiri.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mimi niseme tena, wote Waliosafiri kwa kauli ya balozi. Balozi ni nani wa kanisa hili? Yeye ni nani aje kuamria wewe kukuita? Sasa kama ungeliitwa kwa lengo zuri, ungeniambia baba kwa kiroho, baba samani, nimepokea mwito. Nimepokea nini? Wito kutoka kwa balozi. Lakini mnaenda kwa chini chini. Ukienda kwa chini, bado kuna mimi huko kwa mimi pembeni hapo. Baadaye sasa siku moja kafanya mtindo mmoja. Sifa alikuja pale nyumbani. Mimi kwa mkutano kule Kinondoni. Sifa nilimtuma nichukue pesa nyumbani aniletee wapi? Kinondoni kwenye mkutano wangu na vyombo vya habari. Nilivyomtuma mimi na mtindo mmoja, kile choo changu cha ndani vitaza mshaviondoaga. Sababu kiingia mle ndani kina James kwa ndani mle ndani kisaidia mle ndani hawamwagi maji. Sababu kama vile wamesema nini? Vyoo vya mashimo vya kulenga tu. Sema haleluya. Hata nikang'oa kile kitasa nikifunga huwezi kufungua. Sasa kauta mlango uko wazi, kaichanganya kaingia ndani. Kafunga mlango. Nje kule ikomeo. Kajifungia. Ndio nikampigia mzee. Mzee uko wapi? Sasa nimwacha hapo. Nenda pale ndani, Sifa amejifungia wapi? Ndani kwenye choo, hamna kumfungulia. Hebu nenda choo, fungua sehemu nyingine ufungue mlango. Habari zikasafika kwa yule dada mwingine ambaye sasa ana mimba yangu. Anaambia Mashimo kuna mwanamke amfungia ndani. Sema haleluya. Nikagundua hapa bado hawa watu si watu wazuri. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maamuzi ninayochukua ni maamuzi hata Mungu ameyathibitisha. Alafu nimegundua usipokuwa mkali kwenye huduma, huduma itaendelea. Mazoea sio mazuri.
Ndio.
Nikiona na watu wengine huruma sana za kibinafsi. Umeelewa? Unafanyaje? Hawatakuwa kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo watu nimeshawafukuza na hawezi kunichafua popote. Mimi ni oili chafu. Nishachafuka muda mrefu. Amen. Wakaniosha, sikusafishika, kabaki na uchafu ule ule.
Amen.
Sasa yani wewe kuchafua, wewe kuchafua. Wewe kuchafua si nyeusi? Wachafuaje? Hii kiatu wewe kuchafua. Huwezi. Yesu ni vumbi tu. Nikiwa kitambaa hapo inafanyaje? Na kinichafua sasa. Kwa mnataka niwaambie kanisa. Hatua hii tulionayo. Kwanza Jumamosi ni mabadiliko makubwa za Jumapili. Habari njema.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?